Tukishikilia uzi huo huo kuhusiana na upanzi wa miti, Abuga Lemuel kutoka shule ya Maxwell Preparatory, Susan Lenoi kutoka shule ya msingi ya wasichana ya St Mary's na Ngeni Sasha kutoka shule ya Acacia ni miongoni mwa washindi 46 waliotuzwa wakati wa uzinduzi wa tuzo za mazingira zilizoongozwa na Mama Taifa.
Washindi hao walituzwa katika ikulu ya Nairobi na mwasisi wake aliye pia msimamizi Mama Taifa Rachel Ruto.
Hafla hiyo ya kitaifa ya kila mwaka inatoa fursa ya kutambuliwa na kupongezwa kwa vijana wanaochangia pakubwa katika kushughulikia changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa.
In this symphony of earth and man, let's heal the earth from shore to shore, restore our land, secure our fate before it's too late.
Katika ikulu ya Nairobi, sherehe ya kwanza ya tuzo za mazingira zilizoongozwa na Mama Taifa Rachel Ruto.
Kenya itapaa, mazingira iking'aa, Kenya itapaa.
Okay, Deputy Governor, it's your turn. Come, come, come.
Kwa kutumia mashairi, vijana walionyesha vipawa vyao kupitia njia mbalimbali za sanaa zilizogusia mazingira na masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa.
We feel the roughness of eroded soil, the smoothness of polluted water, and the fragility of disappearing species.
Kupitia kauli mbiu mazingira yetu jukumu letu, washindi walitambuliwa kwa kazi bora katika uandishi wa insha za Kiingereza na Kiswahili, upakaji rangi, uchoraji, upigaji picha na ushairi miongoni mwa sanaa nyingine. Mama Taifa Rachel Ruto alielezea umuhimu wa kuwashirikisha wanafunzi wadogo katika mijadala kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Though you as children are not responsible for the problem of climate action, you bear its heaviest burden. We must see climate change not just as an environmental issue, but as a crisis that directly threatens our children's present and future.
Kukiwa na zaidi ya shule 1,000 zilizoshiriki katika uzinduzi huo wa tuzo za mazingira, Mama Taifa alitoa wito kwa taasisi zaidi kujisajili kwa shindano hilo ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayeachwa nyuma.
I'm focused on amplifying the voice of children in Kenya by advocating for your protection, provision, and participation.
Through initiatives like FRAMA, we ensure they become active participants in solutions, not passive observers.
This activity of Mazingira Award will be aligned to our calendar of events in the education sector.
Baadhi ya washindi ni pamoja na Muema Janel, Kipsiro Shemai na Anjambi katika shindano la kitengo cha uandishi wa insha ya Kiingereza, Ngenyi Chepkoech, Joy Jerop Nyenyapara Akelo katika uzungumzaji wa lugha ya Kiingereza pamoja na Abdi Karim Ado, Kipruto Ian na Santino Lucky katika kitengo cha upakaji rangi. Serikali sasa imeelezea kujitolea kwake kuhakikisha kwamba vijana wadogo wanahusisha katika masuala ya tabia nchi ili kuhakikisha mazingira yanalindwa kwa vizazi vya leo na vile vya baadaye. Yusuf nikiripotia Darubini, Nairobi.